Vifaa hamna, umeona kama tulivyo hapa ndo tulivyo, kwani hapa kuna kifaa chochote? Si umeona nimekaa tu kiaskari. Ila tu ni vipi? Hata kandarasi sometimes hata wanakumbusha hata sometimes. Hata unajua hata mshahara hata ukiwa mkubwa naweza hata nikanunua vifaa vyangu peke yangu. Maana nafanya kazi kama hapo ile gari tupiga trip moja mpaka lijae. Hata unalipwa 20,000 mko watu 8. Unagawana shilingi ngapi? 2500. 2500 kuanzia asubuhi mpaka muda saa 8 saa 9. Si uongo. Ndio hivyo tu sasa unakuta ni shida ndio inanipelekea kuparangana, maana nikisema nikae nyumbani watoto pale watabaki wanashangaa shangaa. Yeye arifu. Sasa utamwambia nini ukisema una nani gani, kazi yenyewe ndio hizi za kubembeleza.
Kuhusiana na
Unajua ukikaa mtaani sasa hivi hata kukaa mtaani tunaparangana tu kwa sababu mambo si ni mengi. Yeye arifu.
so, lakini una buti hizo umezipata wapi?
Sasa buti mimi sinakuwa raha huko majalalani, nasema mabuti siku moja matajiri wanatupaga mabuti na ukuta huko kama ni mazuri naosha fresh na mwisho naenda.
Hebu cheki yani hata kama kweli wewe unalipa, tuseme haki. Hana gloves, wewe huko fresh nini? Unakaa kwenye gari mbele, huyu atakaa juu kwenye mzigo pale. Alafu huyu wewe umesimama pembeni pale unachukua vichips unakula pale, mwenzako huyu hata nikimwambia hebu chukua kijiti pale, piga na chips, wewe utafanya. Yule pale anaweza kafanya kweli? Hawezi kufanya. Lakini akitoa gloves yake hata kama anataka kudokoa chips atakula sababu mkono utakuwa ni safi. Serikali inapokuwa imefuatilia na kubaini kwamba hawa hawafati hizo protective measures, hatua gani mnachukua?
Kitu cha kwanza tuandikie barua ya reminder kwamba wanachofanya sio, na kama wataendelea na wao terminate contract na wao.
Ndio. Ndio. Sasa mimi nakuomba, naomba uandikie barua reminder huyu mkandarasi anayechukua huku.
Ndio. Sawa.
Anaitwa nani mkandarasi huku? Ni anafahamika kama nani?
Anaitwa Umwadi.
Naomba muandikie barua ya reminder ya kwamba atafute vifaa vya hawa vijana.
Ndio.
Hata kama anachukua leo, kesho anachukua wengine. Sawa, lakini yeye kwenye ofisi yake awe ana vifaa vya kuweza kuwasaidia wale wanaokota takataka.
Haina shaka.
Na mimi ninaamini kama atakuwa na vifaa vizuri, hata hawa wanaochukua takataka hawa watarudi tena kesho mlangoni pale pale, kwa sababu watajua tu pale ni salama, tunalipwa haki yetu, lakini cha pili tunalindwa na afya zetu, kwa sababu tusitake advantage kwa shida ya mwanadamu, basi tumpelekeshe tu, basi afanye tu afanye tu ili mimi nipate hela.
Sahihi kabisa.
Kwa nakuomba sana, mimi na barua utamwandikia lini huyu bwana kumkumbusha?
Nitamwandikia kesho na kopi nitakupa.
Naomba nakala ofisini kwangu, nakushukuru sana. Sasa mimi nikuombe, kama kuna utaratibu serikali umewapa, sijui sanitizer, sijui gloves, watakupa. Weka hapa, hata kama ni kuviandika ofisi yako jina, ili kesho na kesho kutwa visipotee, una monitor. Jamani, mkishamwaga takataka zenu, buti zangu naziomba, ndo ninawalipa. Hujaleta vitu vyangu katika hali ya usafi, sikulipi. Mnaweka utaratibu mzuri tu. Baada ya siku kesho atakugongea mlango, hawa bro, tumekuja tena, vipi kuna kazi? Naambia leo tulieni, tutakuja kesho. Inakuwa ni rahisi. Sasa mimi nimemwambia, nimemwelekeza kuandikia barua ya reminder. Sawa? Sasa wewe kama kazi yako unaipenda, unafikiri ndio unapatia mkate wako, kawajibike. Mimi nimekosea hapa? Hapana.
Katibu hapo nimemuelewa, amesema fresh kabisa, maana tena wazingatie kabisa. Sasa angalia hata na upande wa pili tuongezea hata na mamshahara sasa. Maana yenyewe hela ni ndogo, kazi ni ngumu, lakini ndio hivyo sasa, ukae mtaani utapata wapi kitu? Kazi tunafanya ngumu, ila kidogo, afu tuko wengi. Ni uongo.